Kinachotoa huduma mbalimbali kwa wanajamii. Alisikia kusema kama kuna tatizo la CT scan pamoja na mambo mengine, lakini alichokipa kipaumbele kuliko yote ni kuleta hizi IC, kwa sababu chumba chetu cha IC kina joto jingi na ni chumba mama ambacho kinafanya kazi masaa 24 kuhudumikia wananchi wetu ndani ya chumba, lakini vile vile kuvihifadhi na kuvitunza vyombo ambavyo vinafanyiwa kazi. Akaona ni vyema atangulize mzigo huu ili uweze kukipoza kile chumba na iweze kufanya kazi vizuri. IC hizi mbili zimegharimu shilingi milioni 2. Nitazikabidhi kwako, lakini zifungwe na ziweze kufanya kazi kama vile Mheshimiwa Waziri alivyokusudia.
Kuhusu umuhimu wa AC katika chumba cha maabara. Kwa kweli joto lilikuwa ni kubwa sana, na pale palipo kwamba kwa hali ya maabara inatakiwa ni sehemu ambayo ni very sensitive, tuseme ni sehemu, sijui Kiswahili nisemeje, lakini sehemu ambayo inahitaji utunzi wa hali ya juu hasa kwenye joto, kwa sababu vifaa na vitendea kazi vilivyomo mule vinaathirika zaidi na joto. Unaweza kutumia kitendea kazi kama joto lilikuwa ni kubwa sana kisiweze kufanya kazi iliyotakiwa, au vifaa vingine vikaharibika kutokana na joto liko kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo umelifanya mwakilishi, na sisi kwa niaba ya wataalamu wa maabara tunashukuru sana na tunaahidi kwamba tutavitunza.
Moja katika shida zetu ilikuwa ni hali ya joto katika sehemu zetu za kazi. Kwa hivyo tulipokea hii taarifa ya kwamba tutapokea hichi kitu katika utekelezaji wa ahadi zake. Kwa hivyo tunachukua fursa hii kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya Abdalla Mzee na kwa niaba ya wizara kupokea zawadi hii na kutoa shukurani zetu za dhati kwake na kuwaomba viongozi wengine kuwa na moyo kama huu wa kujitolea na kuweza kutupa misaada hii ambayo itatumika katika kutoa huduma kwa ajili ya wananchi.